Mungu sawa vile baba kuu wao mwenyewe anacheza naye.
Wa kudekesha, un grand-père gâté. Donc anakuwa tate wa kubembeleza watu, wa kubembeleza bajukuu yake.
Baba kuu wa kudekesha.
Vous voyez, mais ce n'est pas ce qu'il est.
Unaona, lakini haiko kile ndio Mungu yuko kwake.
Il est un père, et un père de justice et de correction.
Ni baba, ni baba wa haki na anasuluhishaka watoto,
Et l'amour est toujours correctif.
na upendo inaonyaka, inasuluhisha.
Bien-aimé, mtu asikudanganyake sana kupenda wakati anakutana mumakosa, asikwambie kama umeingia mumakosa. Haiko mzuri, hakupendaki. Bien-aimé, mtu anakudanganya na kupenda, anakuona mumakosa, hata kuambia hata kuonya, ule mtu hakupendaki. Dieu est un Dieu de correction. C'est un Dieu d'amour.
Mungu ni Mungu wa upendo, na upendo inaonyaka kila wakati, ama inasahihisha, na upendo inafunika vyote.
L'amour est toujours correctif. Et l'amour couvre tout. Amen. Mwenye unapendaka hauonake makosa yake. Bien-aimé, mtu mwenye unapendaka très bien, upendo ya makweli, hauonake makosa yake. Napendaka ambia mama, ukishaonesha uko na watoto ine wala tano, unaonesha mumoya kitu na mupenda. Sie wengine waine tutamuonesha. Jume tuonesha hatupendake, ule mwenye umetuonesha kama unampenda. Siku hauko tutakuwa sie wote waine tunamkokola. Si tunajua basi mama akekuya ni hiki njaa ataona, tunamkokola. Haiko bien. Na ule mwenye unaonesha kama haumupendake na kumbe unampendaka, kumupenda ya mi zaidi, patia wengine yeye muhime, kisha waambie wengine kila mtu amupatie kadogo. Yeye ndiye atakula ya mingi. Jiulize na wewe, tuko watano. Umeleta mikate ine. Oh, kuko mwenye unapendaka sana mubale watano. Patia wengine yeye muime. Kisha waambie wengine mumupatie. Kila mtu amkatie kwa kadogo. Yeye atakula ya mingi. Me ukishaonesha tu kama unampenda, tutamkokola. Saha huko tutamkokola. Me pale umeonesha kama yeye kumbe haumupendake na kumbe yeye ndio unapendaka. Na pale unamkulisha vya mingi mumayele yako, mwakili yako. Amen. Ndio sababu na ninyi viongozi kisha onesha unapenda huyu mhubiri, wengine hauwapendi. Huyu mhubiri unamtia mtega. Unaonesha unapenda huyu diakre, wale wengine hawapendi. Huyu mwenye unaonesha unampenda unamtia mdanje. Jusie wenye tunabakia unaonesha hautupendake, tutampiga vita. Kumbe tupende sawa sawa, na kama unampendelea mpendelee mnamna zako, usituoneshe. Mungu atubariki. Alors comme Dieu est miséricordieux,
Mungu hivi ni wa rehema,
c'est un Dieu de justice, c'est un Dieu d'amour, et l'amour est toujours correctif, et l'amour couvre tout.
ule Mungu ni wa haki, Mungu wa upendo, na upendo kila mara unasahihisha, na upendo inafunika vyote.
Dad, wakati upendo ya bwana yako kwako imepunguka, atakuona ulishakuwa wafo. Me wakati upendo ingali yote, hata ufanye makosa hata ziona. Frere, wakati unaona bibi yako unasema hakuna haja, upendo kwako ilishampungukia. Tusome Mezali 10 12 10 12 ou 12 10 comme ça. Pale Mezali Proverbe 10 12 ou 12 10 comme ça.
10:12 inasema kuchukia kuna amsha magomvi,
Ndiyo, kuchukia kunaamsha magomvi,
lakini mapendo yanafunika makosa yote.
lakini mapendo yanafunika makosa yote. Sir, frère, eske na wewe juu ya upendo ya Mungu kwa ajili ya wandugu, na wewe unafunikiaka makosa yao? Hautamwona ametrebishe mkosa, na wewe ikuwe njo habari ya kupasha mkini yote.
Usiseme mabaya ya ndugu, usiseme mabaya ya dada. Weye omba Mungu, Mungu naye amsaidie. Amen. L'amour couvre toutes les fautes. Donc kwenye upendo iko inafunika mabaya yote.
Pendo linafunika mabaya yote, makosa yote.
Hakuna na kimoja chenye haifunika. Alors, kama Mungu ni Mungu wa rehema, anakuwa Mungu wa haki, anakuwa Mungu wa upendo, tena anakuwa Mungu anayesahihisha. Eske tunahitaji masahihisho yake? Waebrania 12 shairi ya 7. Ya, niliwaza kwenda tutapiga hatua mbio, hakuna. Waebrania 12:6-7.
Maana yeye ambaye Bwana anampenda
Maana yeye ambaye Bwana anampenda
anamtakasa kwa mateso,
anamtakasa kwa mateso.
naye anapiga kila mwana ambaye anampenda.
Yule ambaye Mungu anampenda anamtakasa kwa mateso. Wewe dada, wewe ndugu, usijali mateso unakuwa nayo leo. Hii ni ya muda tu na inaisha. Wewe tambua Mungu ameruhusu mateso ikupate. Wewe karibia Mungu. Mwambie Mungu, katika hii mateso yangu, tunapenda niishi namna gani? Vitakuwa namna gani Baba? Mbona hii mateso nasikia inakuwa mingi, nifanye namna gani? Atakukatia njia. Utakuwa kwa assembly, shida zimekuvuka, mahubiri shuke, mubira ubiri, maombi fanyike, na wewe utaenda sikia umefarijiwa kupitia maneno ya Mungu. Wala mwa ile shida yako Mungu anatumikisha wafurahi na wasee kwa kukuja kukuangalia tu, inamaliza shida yako na Mungu anamaliza shida vile. Donc yote yanashirikiana kwa wanaopenda Mungu kuleta mazuri. Yote haikuwake tu ya mubaya. Yote haikuwake ya mubaya. Kufisha, shukuru Mungu. Zala, shukuru Mungu. Fanikiwa, ubarikiwa, ufaidie huku na churuza, shukuru Mungu. Umeomba, shukuru Mungu. Ndio vile. Umelima vimekomala pia, shukuru Mungu. Umelima na mporomoki kabishusha, shukuru Mungu tu. Niwahi ona, niwahi vivre masituation za vile. Unaona frere, nyumba inalungula, ilikuwa ni ambao kunaingia ya materio. Eske hii kulungula kwa nyumba yake hakutokemo mazuri? Eh? Unasikia sere wanamuiba manguo zote. Alikuwa manguo zake hakuwake na siperi. Na mzee anapata na siperi na kuwa. Eske umeomba nini? Mungu ni Mungu special. Wewe na mateso yako shukuru Mungu. Ndio sababu mtu mwenye hahangaiki yake mateso ya wengine, na yeye wakati atapata mateso naye wasimuhangaikie. Biblia inatuambia alipenda kulaani. Psaume 109 verset 6 ou 7 comme ça. Kwanza nione. Alipenda kulaani. We mkinywa yako ni laana tu, hakuna na baraka moja inaweza toka mkinywa yako. Umeumbika je? Psaume 109 verset 6, kwanza nione. 109. Alipenda kulaani. Ah, verset 17, 109 verset 17. Il aimait la malédiction, qu'elle tombe sur lui. Il ne se plaisait pas à la bénédiction, qu'elle s'éloigne de lui. Qu'il revête la malédiction comme son vêtement, qu'elle pénètre comme de l'eau dans son intérieur, comme de l'huile dans ses os. 17 et 18.
Ndiyo alipenda kutukana na kumpata.
Alipenda kutukana hapa, wanasema alipenda kulaani.
Alipenda kulaani na kukampata.
Ndiyo.
Hakufurahi kwa baraka na ilikuwa mbali naye.
Yeye hakuwa anafurahia wenye wanabarikiwa, na yeye kubarikiwa vinamwenda mbali. Dada friend, furahia baraka za mafriend na masere kusudi na wewe ubarikiwe kwanza. Me frere anabarikiwa, roho inanyonga. Eske kwa kweli na utabarikiwa? Mungu atusaidie bien-aimé, mjina la Yesu Kristo.
Amen.
Na ndiyo sababu sasa Kamata Wakorintho wa pili 6:17 na 18. 2 Corinthiens 6. Mungu kusema itike kutufanya kuwa watoto wake, anatutia kwa shurti fulani. Watoto yangu wanatembeaka hivi. Watoto yangu jumie niko baba yenu ni kutembea hivi. Soma bien aimé.
1 Corinthiens 6 verset 17.
Oui.
Kwa sababu ya neno hili, tokeni katikati yao,
Kwa sababu ya neno hili, tokeni katikati yao mukatengwe naye, Bwana anasema.
mukatengwe nao, Bwana anasema, wala msiguse kilicho kichafu,
Dada, frère, tengwa na wale wengine na usiguse kitu kile kichafu, usiguse vya uchafu. Kwenye pombe iko haiko kwenu, kwenye uasherati iko haiko kwenu, kwenye wizi iko haiko kwenu. Jitenge na ile fasi, haiko kwenu. Mungu atusaidie sana. Na mkisha jitenga, tuendelea sasa.
wala msiguse kitu kisicho safi,
Msiguse kitu cha uchafu.
nami nitawapokea ninyi,
Nami wakati mnakatala gusa vya uchafu, na mimi nitawapokea.
nitakuwa baba kwenu,
Nitakuwa baba kwenu,
nanyi mtakuwa kwangu wana na binti.
nanyi mtakuwa kwangu wana na binti.
Bwana Mwenyezi anasema.
Bwana Mwenyezi anasema kusema ukuwe mwana na binti wa Bwana Mwenyezi, inabidi ujitenge na ubaya wote na vitu vya uchafu vyote. Njo ile shurti moja. Bwana atubariki. Alors, Wagalatia 3:26.
6.
Haiko kuwa mwana wa Mungu tu hivi.
Maana ninyi wote ni wana wa Mungu
Maana ninyi wote ni wana wa Mungu
kwa imani katika Yesu Kristo.
par la foi en Jésus-Christ.
Kwa imani katika Yesu.
Ni kusema wote walioamini Yesu Kristo amewapatia mamlaka ya kuwa wana wa Mungu. Hawa hawakuzaliwa kawaida. Ils sont nés comment? Être né de Dieu, kuzaliwa na Mungu.
Walizaliwa na Mungu.
Na kuzaliwa na Mungu ni namna gani? 1 Jean 1 Jean chapitre 1 verset 18 anatuambia kwamba tumezaliwa kwa neno. Soma
18 inasema watoto ni wakati wa mwisho. Asia premier
Jacques 1:18. Yakobo 1:18.
1:18. Ndugu zangu wapenzi, msidanganyike.
Ndugu zangu wapenzi, msidanganyike. Yakobo,
Kwa mapenzi yake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli,
kwa mapenzi yake mwenyewe alituzaa sisi. To kama yeye ni baba, alituzaa, nusome ne, alituzaa. Na alituzaa namna gani? Alituzaa kwa neno la kweli. Na hivi
tuwe kama malimbuko ya viumbe vyake.
soma verse mzuri.
Kwa mapenzi yake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli,
Kwa mapenzi yake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno lake la kweli,
tuwe kama malimbuko ya viumbe vyake.
tuwe kama malimbuko ya viumbe vyake. Amen. Kama tulizaliwa na Mungu kwa neno, inabidi tufurahie neno na tutembee sawasawa na neno, na pale tuko watoto wa Mungu. Amen. Ndiyo sababu tukubali neno la Mungu litutawale. Na kama tuko wana wa Mungu, inabidi Waroma 8:14, inabidi tuongozwe na Roho wa Mungu. Hivi tuko na Baba Mungu, tunakuwa wana na binti za Mungu. Inabidi tuongozwe na Roho wa huyu Mungu ili tukuwe walio wake. Amen.
Amen.
Roma 8:14.
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu,
Kwa maana wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, wale hao wale ndio wana wa Mungu.
hao ndio wana wa Mungu.
Kwa maana wale hawakuzaliwa na mbegu inayooza Kama ya mume na mke, hapana, bali walizaliwa kwa neno la kweli, na lile neno ndio linatufanya chenye tu kwacho leo mjina la Yesu Kristo. Na hivi sasa kama tumezaliwa na Baba, tuko na bandugu zetu nao wenyewe wamezaliwa na Baba, na wale ni bandugu zetu. Kwanza Biblia inasema nini? Yesu alizaliwa namna gani? Luka 1:24, 34. Yesu mwenyewe amezaliwa namna gani? Luka 1:34.
Maria akamwambia malaika.
Malaika akamwendea Mariamu akamwambia, umejaliwa neema wewe mwanamke, sababu wewe utazaa mwana. Malaika, endelea usome.
Maria akamwambia malaika, neno hili litakuwa namna gani?
Mariamu akamwambia malaika, vitakuwa je?
Kwani sijue mume.
Mimi sijue Mungu.
Malaika akamjibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakuja juu yako
Malaika akamjibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakuya akufunike
na nguvu zake Mungu aliye juu zitakutulia kivuli,
na nguvu za aliye juu zitakutilia kivuli,
kwani kile kitu ambacho kitazaliwa nao kitaitwa kitakatifu,
kwa maana kitu kitazaliwa na wewe kitaitwa Saint.
mwana wa Mungu.
Saint Fils de Dieu. Ni kusema kama tumezaliwa na Mungu, hivi Mungu wetu ni mtakatifu, na je inabidi tukue watakatifu. Eske mwe munamye bura murukumva neza?
Je, mnasikia mzuri?
Je, mnasikia mzuri? Sawa. Alo, wakati sasa Mariamu alizaa akazaa mwana, akamzaa sawa sawa na maandiko. Esai 5, Esai 9:5 6. Akazaliwa mwana wa kiume, akapewa jina lake akakuwa wa ajabu, akakuwa Mungu. Soma Esai.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Mtoto amezaliwa na ni mtoto, un fils.
tumepewa mtoto mwanaume mali, na utawala utakuwa juu ya bega lake.
Utawala itakuwa juu ya bega lake,
Jina lake litaitwa Mwenye Ajabu,
jina lake litaitwa Mwenye Ajabu, Mwenye Shauri, Mungu Mwenye Uwezo.
Mwenye Shauri, Mungu Mwenye Uwezo, Baba ya Milele, Mkubwa wa Salama.
Nani ule mwana? Baba wa milele. Nani ule mwana? Na mkubwa wa salama. Kumbe ule mwana aliyezaliwa hakukuwa mwana wa kawaida, alikuwa ni mwana aliyeahidiwa, ambaye mule ndani ni Mungu anayejificha ndani. Akazaliwa ni mwana na ni Mungu. Sasa huyu mwana mwenye amezaliwa na ni Mungu, tusikie. Eske haiko ndugu yetu? Na kama iko ndugu yetu, amezaliwa na Mungu na ni mtakatifu, eske si hatutakuwa watakatifu? Sasa ndio tunacheza na neno, tunadharau chenye tu kwacho, me pale nje babingi wanatafuta wakuwe chenye ukwacho walishashindwa. Me wewe chenye ukwacho haukihangaiki. Amen. Biblia inatuambia sasa hivi. Biblia inasema ya kwamba sasa yule ni ndugu yetu, yule mzaliwa wa kwanza wa Mungu, yeye yule ni ndugu yetu. Ni ndugu yetu namna gani? Tutasoma Waibrania 2:11. Waibrania 2:11. Nabakia quelques instants, quelques minutes. Waibrania 2:11.
Maana mwenye kutakasa
Musikie, mwenye anatutakasaka, celui qui sanctifie, mwenye kutakasa, na wale wenye kutakaswa na yule wa mwenye anatakasaka,
nao wenye kutakaswa pia wanatoka kwa mmoja.
do huyu mwenye anatakasa na sie wenye tunahitaji utakaso, sie wote wawili tunatoka kwa huyu mmoja. Eske mnavielewa? Sere na frere, sie wote tunatoka kwa huyu mmoja. Sasa tunakufia nini?
Tunakufa nini? Tunafia nini? Mbona sie wote tunatoka kwa huyu moya, tunakufa nini? Ndiyo maliza.
Kwa sababu hii haoni haya ya kuwaita ndugu zake.
Hivi siye huyu anayetakasa na hao wanaotakaswa wanatoka kwa huyu mmoja, na huyu mwenyewe anatakasa anasema hana haya ya kuwaita frère, c'est frère. Hii neno frère ni neno ambayo haiko ya kucheza nayo. Hii neno frère inashinda neno pasteur. Hii neno frère inashinda chef de chorale. Hii neno frère inashinda prédicateur maalum. Hii neno frère inashinda nabii fulani. Ndio sababu unaenda kutana Branham, walikuwa wote na wasere wanasema, oh frère Branham, tueleze hii na hii na hii tufanye namna gani? Hawakuwa nakuwa na kusema oh nabii Branham, no, walikuwa nakuya frère Branham. Mais leo pastor kwe huku namwambia frère fulani, atakuona vibaya. Hii ni neno kabambi sana yenye inabidi tuheshimie na tuipende. Wakati hawakuite frère, wamekudegrade. Amen. Mungu atubariki sana. Hana haya ya kutuita ndugu zake. Jean 20 verset 17. Tuko kwa hii neno frère. Frère wa nani? Frère de Jésus. Jean 20 verset 17.
Yesu akamwambia,
Yesu akawaambia, yeye alikuwa njoo amekwisha, anafika wakati amefufuka, ametoka mkaburi na haya kwenda tena.
usiniguse.
Bakatamani sasa, walimuona bakatamani wamugusa, akamwambia distance distance, sir, usijiachilie kuguswa guswa na kila mtu. Umeumbika kwa ajili ya huyu mumoya, ni bwana yako, c'est tout. Oui.
Yesu akamwambia, usiniguse kwa sababu sijapanda kwa Baba yangu,
Akamwambia usiniguse, sijapanda kwa baba yangu,
lakini kwenda kwa ndugu zangu waambie,
lakini wende kwa ndugu zangu uambie.
ninapanda kwa Baba yangu na Baba yenu,
Ndugu zangu, nakenda kwa baba yangu na baba yenu,
na kwa Mungu wangu na Mungu wenu.
na kwenda kwa Mungu wangu na Mungu wenu. Sasa huyu Yesu ambaye anashuhudia kwamba baba yake njo baba yetu si, na ndugu tuko ndugu zake. Baba yake njo baba yetu na Mungu wake njo Mungu wetu. Eske Yesu Kristo haiko ndugu yetu? Yesu Kristo haiko ndugu yetu? Jésus Christ est notre frère. Na yeye njoo aliyeumbika, il est le premier, il est le premier.
Yesu Kristo ndugu yetu,
Wakolosai 1:14.
mzaliwa wa kwanza.
Ah, nasikia kabisa niko bien. Malgré mwili kuzofika, mimi nasikia niko bien. Wakolosai 1 shairi 14.
Ndani yake tuna ukombozi wetu na usamehe wa dhambi.
Ndani yake nani?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Ndani yake, mule ndani yake tuko na ukombozi na usamehe wa dhambi zetu.
Tuna ukombozi wetu na usamehe wa dhambi zetu. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
Naye Yesu Kristo ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Mekusudi Mungu aonekane, akabeba mwili wa Yesu Kristo akaonekana kwa watu, kumbe ni Mungu ambaye anavaa mwili.
muzaliwa
Me watu wanaona ile mwili, hawataona ile roho yenye iko ndani ya kama ni Mungu. Ndio sababu na hapa watu mingi sana naona munaenda mkasoko, banauza birai, yeye anauza mfuko, wewe unauza fungo moyo. Hata elewa kama wewe ndio unaacha naweza kuuza vile vyote. Hayui hivi. Menge angetosha na kwa ile mfuko yake anakuongezea iweje? Angelijua tu. Ndio sababu mwenye anatambua watoto ya Mungu na kuwatendea mazuri, baraka ni kwake.
Endelea bien-aimé.
Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana.
mzaliwa wa kwanza wa
Hii yeye ni mzaliwa wa kwanza katika viumbe vyote. Yesu yeye ndio ali ile lene mzaliwa wa kwanza katika viumbe vyote. Ni kusema vyote vyenye viko, hakuna chenye kiko bila Yesu. Iwe vyenye vinaonekana, iwe vyenye havionekane. Endelea verse.
Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa,
Kwa maana katika yeye, ndani ya Yesu Kristo, vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbingu, vilivyo duniani, vitu vinavyoonekana na visivyoonekana, iwe ni vitu vya ufalme au sultani au falme au mamlaka,
vilivyo mbinguni, vilivyo duniani, vitu vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni viti vya wafalme au sultani au falme au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake.
vitu vyote viliumbwa kwa njia, kwa ajili yake, viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Bila Yesu hakunako kitu. Bila huyu grand frère Jésus hakunako kitu. Na ndio sababu ndugu wala dada mwenye iko mroho wa Mungu unasemaka neno na vinakuwa. Uonake bwana yako atoke munyumba alisha kuvuruga, asa anaenda kutafuta majivu. Nakanga nucha ntakazachu. Niko na wasere moya bwana yake ni mtemwe. Me ule sere na ule bwana yake anachuruza majiwe, anachuruza mamatieri. Wakati anatoka amevuruga dada yetu. Yana mwambiaka mutware sunaenda na umenivuruga. Nugeri yurukujimana nizeye ntaho arabari yukuri. Anaenda sana toka Goma kufika Mushaki, anaona maambishi, anapata ambiskadi, anarudia na haya fika Rubaya. Sana rudia kwa iki kintu maana yake ni mtemwe wewe kabisa unakwaka wihaga ngufite Imana. Imana wihaga ngurafite kwitakujanye ngukugeze Imana yanjye ukubona itakugaruye icara ahangaha kugeza igihe uramenya ibyo wankoreye cyane. Sasa sana tafuta kweli anakuyaka sasa madame, eske naweza enda leo na unaweza enda na Mungu akubariki munjia na Mungu akupatie vyote vile unahitaji. Sasa naenda anarudia mafaida hawezi ona. Babieneme, usidharau bibi yako shu ni madame, mbe naye iko na roho wa Mungu. Nishawaambia sikuomba Mungu niambie wewe uombe na bwana yako hamkuvipatana. Imana ni gusubiza ntazaba ari Imana. Na japo ni kuomba Mungu. Kumbe Mungu kuzutu muone ni kupitia kwa ule bwana yako atai kwangala navuta tumbaku. Atangali kwa navuta tumbaku, Mungu anajibia maombi yako kumupitia yeye. Amen. Sasa kuko chenye nilikuwa naongea na basere ya Kavumu. Wewe ungali na bwana yako haya amini. Angala navutaka na tumbako. Na angala na shikunywaka karutuko. Wewe unachuruzaka na makutu na zikusako. Unakumbukaka kumuletea kavere kamoya karutuko. Lakini mtumishi ya Mungu, kweli naweza uzia bwanangu pombe kusema ni vuruge. Sasa kutokuimuuzia ndio itaimtosha hapo. Enda ili kumuzia kale kavere utamwambia kumbe kwa frere anafundisha wanamke pia. Ananiletea na kavere. Na wewe pale unaenda omba sasa. Mungu, ona bwana yangu. Sunisaidie mutoshe kule. Anavutaka tumbako. Me unaenda silema soko umebeba bidhaa mulilima iwe naye unauzisha unasahau mletea naka kaliani moya katumbako. Na anavutaka tumbako. Eke uko wapi? Busikia mbuna ile nabi. Sasa ataelewa kama unampenda yeye. Kono pale ni kumtegemea mzambi. Sasa tunaweza kutokumletea hiyo ndio kumtosha mzambi. Mutoke mu bujinga. Mutoke mu bujinga.
Na wakati magharibi moi inakuya unasema oh, mtwari unaona kama Mungu alinibarikia. Njoo hii tuami wende tumana kakitu ukunywe, Mungu amenibarikia. Ha! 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 Na Yesu amezipata juu ni mpagani hakumbukake na kukuzia mbio mbio. Meweye vya Mungu, vya Mungu ni vya Mungu. Hakuna mwenye anaweza kuokoa mwenzake kwa nguvu zake yeye mwenyewe. Waebrania 1 shairi ya 6, bien-aimé. Nasikia hapa deja nafika kwenye ifale kabisa ni simamie.
Waebrania 1.
1 shairi ya 6.
Na tena wakati alipoleta mzaliwa wa kwanza katika dunia,
Na tena wakati alipoleta mzaliwa wa kwanza katika dunia, anasema
anasema na malaika zote za Mungu wamwabudu.
na malaika zote wa Mungu wamwabudu.
Na juu ya malaika anasema anayefanya malaika zake kuwa pepo na watumishi wake ndimi za moto.
Najua malaika anasema anayefanya malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa ndimi za moto.
Lakini juu ya mwana anasema
Lakini juu ya mwana anasema
kiti chako cha ufalme Mungu ni cha milele na milele.
kiti chako cha ufalme Mungu ni cha milele na milele. Huyu kwa huyu mwana hata anamuona ni mwana, anampatia kiti cha ufalme wa milele. Ndiyo, endelee.
Anasema kiti chako cha ufalme Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya haki.
Anasema kiti chako cha ufalme Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni ya haki.
Umependa haki, umechukia uovu.
Umependa haki ukachukia uovu, kwa sababu ile
Kwa sababu ile Mungu wako amekutia mafuta, tena mafuta ya furaha kupita wenzako.
Mungu wako amekutia mafuta, akakutia mafuta ya furaha kupita wenzako. Haleluya! Mungu alitupenda akatufanya wana wa ufalme wake, akatufananisha na sura ya mwana wake, ili tuwe na tabia zake ndani yake, mjina la Yesu Kristo. Biblia inatuambia Ufunuo 1 shairi ya 5 na ya 6. Ufunuo 1 shairi ya 5 na ya 6.
Na zinazotoka kwa Yesu Kristo,
Ufunuo 1 shairi ya 5 na ya 6.
na zinazotoka kwa Yesu Kristo, mshuhuda aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wao waliokufa, na mkubwa wa falme wa dunia, kwake yeye ambaye alitupenda na kutuosha dhambi zetu kwa damu yake.
Zile zenye zinatoka kwa ule ziko ku shairi ya 4, anzia kwa ya 4.
Yohane kwa makanisa saba aliyo katika Asia.
Yohane kwa makanisa 7 yaliyo kwa Asia, neema iwe kwenu na
Neema iwe kwenu na salama zinazotoka kwake yeye aliye sasa.
la grâce et la paix, la grâce et la paix.
Neema na salama, neema na salama.
Na hivi vikae kwenu kwa wingi. Ba bien-aimé, mama, kusema udumu mu nyumba yako ni shuku koko neema na salama. Neema ikiisha na salama inakosekana, uraturungu. Friend, kuona ungali uko bien mwako ni kukoko neema na kukoko salama. Vile viwili vikikosekana, sutatoroka mnyumba. Ndio sababu tupeane neema na tupeane salama. Endelea mwongene.
Yohane kwa makanisa saba yaliyo katika Asia.
Ndiyo.
Neema iwe kwenu na salama zinazotoka kwake yeye aliye sasa, aliyekuweko na atakayekuja, na zinazotoka kwa roho saba zilizo mbele ya kiti chake cha
Ndiyo. Yeye aliye sasa, aliyekuweko na yule anayekuja, na zinazotoka kwa roho saba zilizo mbele ya kiti cha ufalme,
ufalme, na zinazotoka kwa Yesu Kristo, mshuhuda aliye mwaminifu, tena mzaliwa wa kwanza,
na zinazotoka kwa Yesu Kristo. Yeye ni mshuhuda mwaminifu, le témoin fidèle. Tena yeye il est le premier né
mzaliwa wa kwanza wa wao waliokufa, na mkubwa wa falme wa dunia.
ya wale waliokufa. Et le prince des rois de la terre, yeye ndio mkubwa wa wafalme wa dunia.
Kwake yeye ambaye alitupenda na kutuosha dhambi zetu kwa damu yake
Kwake yeye aliyetupenda akatuosha dhambi, akatutosha dhambi kwa ajili ya damu yake.
na kutufanya kuwa ufalme wa makuhani.
Amen. Kwa ajili ya yeye Kwa ajili ya Yesu Kristo, kwa ajili ya huyu grand frère Jésus Christ, tunapata uponyaji, tunapata ukombozi, tunapata salama, tunapata kupona kifo, tunapata uzima, tunapata vyote kwa ajili ya huyu Yesu Kristo. Yeye ndio vyote kwetu. Unahitaji nini? Uende kwa Yesu. Lakini na wewe frère bien-aimé, eske chochote kile bibi yako anahitaji kwako atakipata? C'est impossible. Juu mamwaye zilishakuwa mbovu, zilishakuwa mamwaye legelege. Mamwaye haziko, pesa hakuna, shamba hakuna. Lakini na wewe frère, hivi unaona kila kitu kinaingia mwako a partir ya bibi yako. Eske unamheshimia? Bien aimé, unaheshimia bibi yako? Ona esabi wewe ukaguhaha ryari? Uishampatia 1000 francs, 2000 francs, 5000 francs, 10,000 francs, siku gani aende kuhemea? Me unapenda siku zote akuite chéri chéri, mutware mutware. Non. Que Dieu nous comble de ses bénédictions.
Mungu atupatie baraka zake kwa wingi.
Amen. Na hivi sasa tumezaliwa na yeye. Nabii ana Frère Frank anasema mu kitabu yenyewe nasema Le Christianisme,
Kristo, Kristiano,
Ukristiano, Le Christianisme, anatuambia Le Christianisme page 71 ku paragrafe ya kwanza anatuambia, anasema hivi: toujours dans l'Ancien comme dans le Nouveau Testament,
kama vile Mwagano la Kale na Mwagano Jipya
il s'agit du même Seigneur,
ni ule ule Bwana mmoja
là dans un corps spirituel,
ndani ya mwili wa kiroho.
ici dans un corps charnel.
Hapa ndani ya mwili ya kawaida
Il ne s'agit pas d'un fils de Dieu qui aurait existé
haiko mwana wa Mungu mwenye aliwahi kuwa, mwenye aliwahi kuweko
en tant que tel, en tant que tel,
akiwa sawa vile baba wala akiwa sawa vile mtu fulani
akiwa vile, après, auprès de Dieu.
karibu na Mungu,
Puis serait devenu un fils de Dieu sur la terre.
halafu akuwe mwana wa Mungu hapa kudunia
Anaonyesha kama huyu mwana wa Mungu ambaye ingekuwa anaishi kama vile alivyo
fulani pembeni ya baba yake,
pamoja na Mungu, yeye hangeweza tena kuwa mwana wa Mungu duniani. Cela serait paradoxal.
ile ingekuwa sawa vile mizani.
Miujiza moya fulani saa mezani. Jésus est sorti de Dieu.
Mungu, Yesu alitoka ndani ya Mungu,
Il a été engendré en tant que fils par l'Esprit.
alizaliwa sawa vile mwana, lakini alizaliwa na Roho, na kwa hiyo
Et par conséquent, kwa hiyo, il est identique à Dieu.
iko sawa sawa na Mungu.
Hivyo alizaliwa munamna ya Roho na Mungu, alizaliwa na Roho wa Mungu. Huyu yeye Yesu Kristo, yeye ni identique égal à Dieu. Yeye égal à Dieu. Na sasa huyu mwenyewe yeye anafanana na Mungu, yeye tena njo ndugu yetu. Hamuone kama tuko watu ya haturuhusiwe kufanya kosa kidogo, haturuhusiwe kufanya dhambi, sababu yeye ana tu. Amen. Haturuhusiwe hata kidogo kufanya dhambi. Waroma 8:18 19, tutafute kwenye tukomee. Wenda Mungu akiruhusu siku ijayo tutatia kanukta fulani, tutatia ka point virgule, tuangalie kitu ingine siku ingine.
Warumi 8:18.
19, 19.
Kwa maana viumbe vyote vinangojea kwa hamu sana
Kwa maana viumbe vyote vinangojea kwa hamu sana ufunuo wa wana wa Mungu.
ufunuo wa wana wa Mungu.
Leo chenye mtuko Tuko watoto wa Mungu leo, tuko bafrenda base, mais chenye tutakuwa hakija kuwa bado, mais wakati ataonekana tutamfanana yeye jinsi alivyo. Na kwa aliye na tumaini ile anajiosha na jitakasa, kwa kuwa yeye yule ni mtakatifu. C'est pourquoi nous sommes appelés les saints de Dieu.
Ndio maana nasi tunaitwa watakatifu wa Mungu.
Amen. Mungu akiruhusu, à la prochaine tutaanzililia kwa neno watakatifu wa Mungu.
Siku itakayokuja. Amen.
Mungu awabariki sana mjina la Yesu Kristo.
Amen.
Na Mungu abariki mpendwa Bien-Aimé Auguste kunifungulia hii mimbari kwa jina la Yesu Kristo.